Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja Ayub Mohamed Mahmud amesema kuwa Mkoa wa Kusini Unguja utaanza kuweka vizuizi maalum kwa lengo la kuzuia kuenea kwa virusi vya korona COVID-19 ambavyo vinasababishwa na maradhi ya korona ambayo ni janga la dunia. Akizungumza na waandishi wa habari kwa njia ya video call, Ayub amesema kuwa kuanzia sasa kwa Mkoa wa Kusini Unguja wataweka mageti maalum kwa lengo la kuwakagua madereva wa magari yanayobeba abiria ambao hawajaweka dawa za vitakasa mikono kwa abiria na kutovaa barakoa kwa madereva na kondakta.
Hakuna anayeingia au anayetoka kwenye mkoa wetu bila ya kupimwa. Ni lazima wote wapimwe angalau joto, kama ambavyo inatendeka kwa upande wa bandarini na kwa upande wa airport. Kwa sababu mkoa wetu umekaa kwa muda kidogo tokea janga hili liingie, bado unaonyesha hali ya usalama, kwa maana ya kuwa haujabainika kuwa na maambukizi ya korona. Tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba waliomo ndani ya mkoa wapo salama. Kwa upande wa barabara inayotoka mjini au mkoa wa Mjini Magharibi kuingia mkoa wa Kusini kupitia Fuoni, tutaweka eneo la Jumbi. Kwa barabara inayopitia Mwera, tutaweka eneo la Mwera baada ya kuvuka daraja. Kwa barabara inayotoka Mjini Magharibi kupitia Bumbwisudi, tutaweka geti hilo katika eneo la Ghana au wanaita Kiboje mwisho kabisa kule. Na barabara hiyo hiyo kwa upande wa barabara inayotokea mkoa wa Kaskazini Unguja kupitia eneo la Kitope, napo pia kutakuwa na geti hilo hilo litakalotumika la Kiboje au Ghana. Lakini pia tunayo barabara ambayo inatokea Mchangani Uzini kuelekea Kilombero, napo tutaweka geti katika eneo la Kilombero mara baada ya kuvuka daraja ya Mkiwa, na geti la mwisho litakuwa upande wa kutokea Kiwengwa unapotaka kuingia eneo lile la Pongwe Pwani. Kwa hiyo pale napo kutakuwa na geti kwa ajili hiyo.
Amesema kuwa mkoa wake umeamua kufanya hivyo ili kuweza kuwanusuru wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja na janga la maradhi ya korona, kwa kuona maradhi haya yameanza kuenea kwa kasi kubwa kama hapa anavyofafanua.
Na Wizara ya Afya kwa upande wetu wa Zanzibar kutoa taarifa rasmi sasa kwamba gonjwa hili la korona sasa limeshaingia mitaani kwetu, kwa maana ya kuwa usambazaji wa maradhi kwa sasa ni baina ya wananchi kwa wananchi, kwa lugha ya kigeni tunaita local transmission. Hapo tuligundua sasa tuna tatizo la ziada. Jukumu letu kama mkoa kupitia kamati yetu ya usalama pamoja na wataalamu wetu wa afya, tukaweza kufanya kazi ya kuweza kubaini sasa baada ya kuja utaratibu huu mpya ni maeneo gani ambayo kwetu ni threat au ni hatarishi kwa ajili ya maradhi haya ya korona. Tulifuatilia nadhani takriban wagonjwa wa mwanzo wote waliotamkwa, hakukuwa na mgonjwa ambaye alitajwa ametoka mkoa wa Kusini Unguja. Tukiacha wagonjwa 23 waliotamkwa jana ambao hatuna hakika moja kwa moja kwamba ama tunaye mgonjwa ndani ya mkoa wa Kusini Unguja ama hatunaye mgonjwa ndani ya mkoa wa Kusini Unguja. Lakini kwa njia yoyote ile, ima tuwe na mgonjwa au tusiwe na mgonjwa, bado tunao wajibu wa kuhakikisha kuwa tunawalinda wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja kuwa katika mazingira salama bila ya kuathiriwa na magonjwa ya korona.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.